Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe, like pia na comment chini kabisa katika comment section. Leo I just want to share some remedies ambazo huwa natumia nyumbani kwangu kwa ajili ya ngozi yangu. Moja natumia asubuhi na nyingine natumia jioni kwa ajili ya ngozi tu peke yake, na inafanya ngozi yako inakuwa soft kabisa. Mimi huwa natumia hii natengeneza ambayo huwa na keep for 7 day, yani kwa muda wa siku 7 inaweza ikakaa na isiharibike. Pia inasaidia kuondoa chunusi, wale wenye madoa, wale wenye ngozi iliyochoka, wale wenye vinywele katika ngozi zao, wale ambao wana vishimo katika ngozi zao, wale ambao yani matatizo yote ambayo yanapatikana katika ngozi yako ambayo uko nayo, au pia hauna tatizo katika ngozi na unataka kuwa na kangozi fulani hivi kateke kazuri, ukitumia this remedies is so helpful. Trust me, yani jaribu hii kitu, try it na utaona matokeo yake ni ya muda mchache sana. Yani unapata matokeo kwa haraka na kangozi kako kanakuwa kazuri kabisa kwa kutumia vitu asili. Mimi ndo huwa natumia hii hapa kwa ajili ya ngozi yangu. Huwa natumia sana usoni mpaka katika maeneo ya shingo. Yani unapaka katika uso mpaka katika shingo yako ili kuweza kufanya shingo yako pia iwe nyeupe, shingo yako ipendeze, iwe nzuri. Yani inasaidia sana. Tafadhali kuwa na mimi, nitakuelekeza namna ambavyo natengeneza. First of all, you need to have potato. Utamenya kiazi chako kama jinsi unavyoona hapo ninavyomenya kiazi changu. Baada, it depend on your size what you want. Mimi kwa mimi huwa namenya yani kiazi kimoja ambacho huwa nategemea kutumia kwa muda. Hiyo mask natumia kwa wiki nzima, kwa hiyo huwa natumia kiazi kimoja. Baada ya hapo you can start blend it please. Ukisha kisaga, you can use even kama una blender, you can use blender. If you don't have blender, you can do like I'm doing here on my video. Kwa hiyo haijalishi huyu anasaga na kipi, huyu anasaga na kipi, lakini we just need only one thing. We just need nini, kiazi chetu kiwe blended. Kwa hiyo as you see me on my video, nimetumia mikono kabisa na kifaa chetu cha kiasili zaidi. Baada ya hapo nitachukua chujio ambalo mimi natumia chujio la chai. Nitachuja kile kiazi ambacho nimekiblend ili kuweza kupata juisi ambayo inatoka katika kiazi changu. Kwa hiyo katika kuchuja, of course you can use some few minutes, au unaweza ukatumia nguvu zako za ziada kabisa kuweza kuchuja. Baada ya hapo umemaliza zako kuchuja, utachukua yai lako la kawaida kabisa ambalo halijapikwa. Utachukua ule ute wa yai lako, usichukue kile kiini, utachukua ule ute ambao mweupe ambao unapatikana katika yai kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu jinsi ninavyofanya. I try my best to get it but I think yani inatumia muda mwingi sana. Kama hujazoea unaweza ukashangaa hata kile kiini kinaingia, lakini you need to try this like I do on my video. Baada ya hapo, kishamaliza hapo, utakapata kajuisi fulani hivi amazing kutoka katika yai lako, na hiyo wow, that is my best remedies jamani, ni nzuri sana, natumia sana. Utachukua manjano yako ambayo utaweka 1 tablespoon of turmeric powder ambayo uko nayo, kwa sababu inasaidia kuondoa makovu na machunusi. Pia utaweka baking soda, ni nzuri zaidi, inatoa madoa kwa haraka, walongua na cream kwa haraka zaidi. Yani inafanya kazi nyingi sana baking soda. Kwa hiyo utaweka 1 tablespoon of it. Baada ya hapo tutaweka asali, atumia asali asili kabisa. This honey jamani, honey inasaidia vitu vingi sana. Inasaidia wale ambao wana ngozi iliyochoka, wanasaidia kuondoa masumu katika ngozi, inasaidia pia wale ambao wana manywele nywele yameota katika ngozi zao. Ukitumia asali jamani, so helpful, try it dear. Ukimaliza hapo tutatumia lime. Yaani unatakiwa utumie limao kwa sababu limao sio kali kama ilivyokuwa ndimu. Kwa hiyo mimi nitatumia limao langu, kwa hiyo nitaweka size ambayo nitaka mimi. It depend kama you have oil skin you can put it like I do. I have oil skin. Kama una dry skin no need of lime. Ukimaliza hapo utachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wako huo ambao umeupata baada ya kuweka everything dear. Baada ya hapo utachukua ile juisi ambayo umetengeneza mara kwanza kabisa, ile juisi ya kiazi.
Itakuwa imejichuja yenyewe. Kwa hiyo yale maji ya juu utayatoa, utabakiza ule kama unga unga hivi mweupe huko kwa ndani. Ah, jamani, siwezi kuelezea. Hii kitu inasaidia sana. Yaani inasaidia matatizo yote ya ngozi. Kama utaweza kufanya kama ninavyofanya sasa hivi, yani trust me, utakuja kunipa matokeo mazuri sana. Kwa hiyo utaweka hiyo nini yako ambayo uko nayo. I just use it. Na kama unaweza kublend 2 potato au 3 potato, you can try na yani just do it, kwa sababu ni nzuri sana. Mimi kwa sababu ni mvivu sana wa kublend ile potato, kwa hiyo na huwaga natumia kiasi kimoja tu kwa ajili ya ngozi yangu. Baada ya hapo, ukimaliza kuweka, utakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wako uwe mzuri na uwe unavutia. Hivyo basi utatumia mchanganyiko huu kupaka mida ya asubuhi kutumia brush. Tumia brush ya kawaida kabisa na utaosha baada ya dakika 30 kwa kutumia maji ya kawaida. Tafadhali, video yangu imejikata, usisahau Cute Flora ana magroup, pia anafundisha private kwa kulipia. Namba yetu ni 0764 11 23 18. Tunafundisha malimbwata, tunafundisha urembo, tunafundisha pia kuongeza shape na kupunguza tumbo. Kama uko nje ya Tanzania, tafadhali start with +255 764 112318. Wow, this is my best remedies ever.